Huda Online TV, mwongozo kwa umma. Ndiyo, ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.
Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweka mbingu kwenye kidole chake siku ya Kiyama, na ardhi ataweka kwenye kidole chengine, na miti ataweka kwenye kidole chengine, na maji na mchanga ataweka kwenye kidole chengine, na viumbe vyake vyote vilivyobakia ataweka katika kidole chengine.
Je, Muhammad aliponukuu hii hadithi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ataikunja mbingu itakuwa mkononi mwake, alisahau kwamba itikadi yao mawahabi juu ya uwepo wa Allah haikamiliki mpaka wamnasibishie mbingu? Alisahau hili. Yani itikadi ya mawahabi kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu ya mbingu, tofauti na itikadi yetu sisi Waislamu. Sisi Waislamu tunasema Allah yupo lakini hanasibishiwi mahala. Mle ndani ya clip alitaja vidole vya Allah mpaka akawa na hesabu, akapata vitano. Akapata vidole vya Allah vitano. Yani hawa watu wanamshabihisha Allah mpaka wanakufuru.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Watukufu wa Islam pamoja na ufuatiliaji wetu wapendwa wa media yako pendwa Huda Online TV, kwa mara nyingine tena ni ule mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo lengo lake ni kukumbushana sambamba na kufundishana katika masala mbalimbali ya dini yetu ya Kiislamu. Watukufu wa Islam, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia neema hii ya Uislamu, kadhalika akatupa neema ya uhai, vile vile akatujalia neema ya afya kwa kila mmoja Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomjalia kwa kudura zake. Watukufu wa Islam, muda huu mchache tu ambao tumekusudia kuzungumzia masala mazima ya tauhid. Watukufu wa Islam, yapasa tufahamu ya kwamba jambo hili la tauhid ni jambo pana, ni jambo nyeti ndani ya Uislamu, wala sio jambo la kuchezea, wala sio jambo la kuamka asubuhi ukasema unaenda kuzungumzia masala ya tauhid. Wanawachuoni waliotangulia hafidhahumullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala awalinde, awahifadhi wale waliokuwa hai na wale ambao wametangulia rahimahumullah, Allah warahamu, awazidishie neema za huko. Walikuwa wanaogopa kuyazungumzia haya masala ya tauhid. Hivi karibuni tulikuwa tunapatwa na mishangao ya hali ya juu yaliyojawa na masikitiko juu ya kuona katika hawa vijana wetu tulabul ilmi, viji wanafunzi vitoto vidogo, lakini vinadiriki kuja mbele ya hawa na kuzungumzia masala ya tauhid, masala ambayo mazito, mashekh ambao wanaaminika, lakini hawaingii katika kuyazungumzia masala haya kwa sababu sio masala ya kitoto. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ndani ya Qur'an malengo yetu. Tunasoma fi kulli yawm mirara Qur'an al-Karim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din, hatukuwapa amri hawa isipokuwa amri ni kumwabudu yeye na kumtakasia dini yake. Leo ukizungumzia tauhidi huijui, unaivuruga dini, unaharibu dini. Tauhidi ni somo kubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala kadhalika akatuelezea katika aya ambayo imekuja kutueleza sisi Mambo yetu, makusudiwa yetu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anasema sikuwaumba wanadamu na majini isipokuwa lengo ni kufanya ibada, kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala akataka sisi tumjue yeye kwanza ili tupate kumwabudu vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa zake ambazo amezitaja ndani ya Qur'an. Miongoni mwa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza anasikia, anaona, kama ilivyopokewa katika hadithi fil Bukhari, Rasulullah sallam alipowakuta maswahaba wanamuomba ya Rabbana, ya Allah, ya Malikal Mulk, wanamuomba kwa makelele, akasema kuambia musizipe tabu nafsi zenu, kwa sababu mnayezungumza naye hamuzungumzi na kiziwi. Innahu samiun basir, anasikia na anaona. Hizo ni miongoni mwa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Maksudio yetu ni kuja kukemea wale ambao wanamjadili Allah subhanahu wa ta'ala, ilhali kwa dhahiri ni kwamba elimu hizo hawajafikia nazo, na Allah subhanahu wa ta'ala hajadiliwi. Allah subhanahu wa ta'ala akitaja sifa yake kwamba yeye anaona, chukulia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anaona, usitafute kaifia. Allah subhanahu wa ta'ala akisema anasikia, basi wewe lichukue lile lile, Allah subhanahu wa ta'ala anasikia. Kadhalika akisema kwamba ana mkono, lichukulie vile vile, usilete kaifia au umekaje, kwa sababu amekataza katika Suratul Ikhlas kumfananisha na kitu chochote. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala hakufanana na kitu chochote. Vitabu vya aqida vinatueleza hivyo. Ukenda katika kitabu cha Ibn Qudama ameeleza masala hayo, katika Lum'atu al-I'tiqad ameeleza masala hayo, na akasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala tunazithibitisha kwake zile sifa alizozitaja ndani ya Qur'an na zile alizotufundisha nazo Rasulullah sallam, lakini pia zile Khulafa'ur Rashidun ambazo wamezieleza kwa dalili za wazi. Hatutakiwi sisi kufanya ta'wil katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wala tamthil wala tashbih. Ni makosa makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala hafanyiwi tashbih. Na kama utakuta hadithi ambayo imeelezwa, hadithi hii imepokewa na wengi katika wapokeaji wa hadithi, imepokewa na Bukhari, hadithi hii imepokewa na Muslim, Imamu Ahmad, Ibn Majah, Tirmidhi, Abu Daud, Sunan. Pia hadithi hii ipo. Hadithi hii hadithu nuzul, ile hadithi ambayo inazungumzia juu ya ushukaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lailatin ila samai dunya, au kama qala fi hadith, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba anashuka Mola wetu kila usiku katika mbingu ya dunia. Sasa ukiipata hadithi kama hii usitake kaifia namna gani anashuka. Anasema anashuka, anashuka. Usitie mambo ya vinaya, usitie mambo ambayo hakuyazungumza yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wala hajayazungumza Rasulullah sallam, wala khulafa'ur rashidun hawajazungumza. Chukulia vile vile ambavyo imetueleza. Hatutakiwi kufanya bahath tamthil ndani ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa nini tusijadili vitu vingine tukaanza kujadili hivi, wakati mambo mengi yapo ya kujadili ndani ya Uislamu? Wewe mnamjadili mwingine, atakuja ana mkono, yule ana kidole.
Ukisoma zile subhanallah comment zinazokuja baadaye, wallahi ni msiba.
Na ni kosa kubwa na ni kufru kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake. Na kwa hivyo nilichokizungumza mimi kuhusu Allah, nilizungumza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana mikono, Allah hana vidole, Allah hana uso, Allah hana miguu. Hiyo ndo itikadi ya Waislamu, hiyo ndo itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa.
Walwajhu, na Allah amejisifu kwamba anao uso, wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah amejisifu anayo macho, walitusnaa ala aini, hiyo ni aya imo katika Qur'ani. Waliyad, na mkono, Allah amemwambia Ibilisi, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya.
Kwa sababu habari hizi unapozizungumzia utakuja kuingia katika fungu ambalo hukulitarajia. Ni mambo mawili, utakapofanya bahthi au utakapofanya jidal, kujadili juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, unaweza kuingia kwenye kufru au ukaingia katika shirki. Huwezi kusalimika ndani ya mambo mawili hayo kama utadumu ndani ya kufanya tawili katika sifa za Allah. Mambo hayo mawili hayawezi kukuepuka, kwa sababu tumeelezewa katika hadithi, Allah subhanahu wa ta'ala ameleta hukumu ya halali, tunatakiwa sisi tufuate, tusije kwenda kinyume na halali. Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika akaleta hukumu katika haramu. Mambo haya ya haramu basi tuyaache, tuyaepuke. Lakini katika hadithi tunaambiwa wasakata an ashya, na amenyamazia baadhi ya mambo, rahmatan lakum, hii ni rehma kwetu, fala tabhathu anha, haya mambo tusiwe ni wenye kuyapekua. Kwa hiyo watukufu Waislamu, tujiwekeni mbali na kujadili, kwa sababu kuna katazo waliojadili katika washirikina. Allah aliwakataza katika Suratul Hajj. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabi munir, wale ambao wanamjadili Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kuwa na ilmu, pasi na kuwa na mwongozo, pasi na kuwa na kitabu ambacho kinawapa ufahamu wa mambo hayo. Ujumbe itakuwa umefika. Wallahu musta'an. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Rabbi wal Islamu dini.
Huda Online TV, mwongozo kwa umma. Ndiyo, ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.